Lakini watambue ya kwamba kesi ya Nur Jaizan imechukua miaka mingi sana. Hii kesi imechukua zaidi ya miaka 10. Huyu mama anateseka pamoja na watoto wake mayatima. Nur Jaizan ni Mkenya mzalendo. Tunachokiomba sisi wanaharakati, basi mahakama watambue mama Nur Jaizan anateseka na tunataka haki yake.
Bado twachezewa ile game of chess hapa. Miaka 14 tangu hii kesi isimame, mama anachezewa ping pong. So mimi nasema mahakama isimame na mama, kwa sababu kuna a lot of things are going on. Ma lawyers wanakuwa compromise, watu wanakuwa compromise ili kurusha rusha hii kesi ya huyu mama isipate nafasi ya kusikizwa. So hii ni dhulma kwa huyu mama na inamcost na inamgharimu vitu vingi sana, kwa sababu kimaisha yeye mwenyewe pia amedhalilika.
Tangu hii kesi ianze mpaka dakika hii ya leo, document kila kitu kiko cha kuonesha kuwa huu mama lazima apate haki yake. Kwa nini koti inatupeleka huku na huku? Kwani hii ni kesi gani ambayo haiwezi kusimamiwa? Mimi kama mama, ombi langu moja kwa moja direct, na sitachoka kusema, nalipeleka kwa Mheshimiwa President Ruto. Wewe ni rais wetu wa taifa, wewe ndio baba yetu, wewe ndio kila kitu chetu. Tumesimama, tumepanga foleni kwa kiu, tumepanga foleni kwa jua, tukakupatia hii kura. Leo haki ya mama iko wapi? Leo haki ya huyu mama iko wapi?
Sisi tunaomba judiciary, Martha Koome, tunaomba presidency pamoja na wabunge, ili tunalipeleka kwa wabunge wanawake. Tafadhali hebu angalieni, mara kwa mara tunalia, hebu angalieni hili jambo, manake pale itakapofika sasa tutachukua mkondo mwingine, tutachukua ule mkondo wa kila siku, tutakuwa tunaingia barabarani kila siku, itakuwa tunalilia hii haki.